Okay, so safari ya kutoka DRC Congo mpaka kuja Tanzania kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo alikuwa ameishia huko Congo. Mwenye Byake, moja kati ya watu ambao wana trend kwa misemo mingi zaidi. Sasa mimi napenda sana msemo wake wa kaju ya nini, moja kati ya misemo ambayo naikubali sana kwa sababu imetrendi sana huko Congo, imetrendi kwa watu wengi na watu wengi wanapenda sana kile ambacho nakifanya. Karibu Tanzania.
Shukrani sana bro, shukrani sana.
Tunaona baada ya kufika umepokelewa vizuri sana na content creators wa hapa. Nini siri ya mafanikio?
Bon, hakuna siri, ni kunani tu, ni kujipanga na kutanguliza Mungu mbele, basi kila kitu kinawezekana.
Okay, sasa hawa watu ulikutana nao vipi? Yani mpaka umefika umeanza kufanya nao kazi, ilikuwaje? Toka Kongo kule ulikuwa na mawasiliano nao au baada ya kufika tu hapa ndo umeplani na mkaanza kufanya kazi?
Bon, hauwezi fanya kitu kikubwa bila kufanya planification. Il faut una plani juu uweze na ufanye kitu kikubwa. Connaissance nilianza zitafuta zamani, kama Clamvevo alifika Burundi tukaanza ongea na bengine ilikuwa naongea ongea nao tu ma Instagram, nikamwambia huko siku nitakia kule, na mpaka gisi nilifika tukafanya kazi, Mungu atakasaidia. Hakuna mwenye nilikuwa naongea naye nikamtafuta akanibude, tuseme vya vile gisi wanasema Kongo ya.
Okay, na ugumu ulikuwa wapi kuanza kufanya kazi na content creators wa hapa?
Bon, si haona ugumu hata umoya juu kila mwenye nilikuwa naongea naye au kila mwenye naongeaga naye tuko nafanya kazi naye bila problem.
Mnafanya kazi bila tatizo lolote. Utofauti unauona kati ya kipindi hicho bado hujaja hapa Bongo na sasa hivi?
Bon, utofauti unapashwa kuwa, hata nikisema tena nitoke hapa nende fanya makazi Kinshasa au fasi zingine, il faut tena kukue difference juu ni vitu vya mupya wenye watu balikuwa baoni me banaona na vifanya, il faut kukue difference deja na bafa kuo bafane benye tena utaleta na banaongezeka.
Na hii safari yako kutokana labda na budget ambayo ulikuwa unapangilia, namna ambavyo ulikuwa unajiandaa, na hiki ambacho kinatokea unaona kinakulipa?
Ya mafanikio iko, mafanikio haiwezi kosa. Kila kitu kenyewe uko napiganisha ifo unaona mafanikio. Kama haiwezi kuwa leo, me kesho yatakuwa. Mafanikio haiwezi kosa.
Kwa wale watu ambao walikuwa wanaweka chuki kwako na sasa hivi wanaanza kuona tu unafanya na Clamvevo, mara unafanya na mkali wenu, mara unafanya na nani, yani unafanya na watu wengi sasa hivi tofauti tofauti, afu na ni mastaa wakubwa hapa hivi kwenye upande wa comedy au kwenye upande wa filamu hapa Bongo. Sasa hivi ukimwongelea Clamvevo ni moja kati ya watu ambao wanatikisa huko YouTube. Sasa kufanya kazi na watu wao, kwa wale ambao walikuwa wanakuchukulia wewe kama ni mtu ambaye huwezi ukapiga hatua, kwa sasa una nini cha kuambia?
Bon, sijui kama uko wenyewe walikuwa na waza siwezi piga hatua juu mimi ni mtu mwenye niko nafaa kazi kila siku. Sasa wewe unategemea siwezi piga hatua, utakuwa sagisi uko najidanganya bure. Juu haujui venye Mungu anapangilia kwangu. Sasa na wao uko Mungu juu pangileo hata piga hatua. Ndo ile. Sijui kama uko wenyewe walikuwa na waza siwezi piga hatua au sitapiga hatua, sijui kama walikuwa, lakini usipangilie mwanadamu kitu juu wao uko Mungu. Mungu ndo anapaswa pangilia, anasema huwa hata pika fasi na kinakuwa vile. Yeah.
Na kwa sasa hivi ni nani ambaye unatamani ufanye naye kazi, kuachana nao ambao tayari umeshafanya nao kazi umekamilisha kwa asilimia kubwa? Ni msanii gani ambaye sasa hivi unatamani labda ningefanya na huyu comedian ningefika mbali zaidi, au mpaka hapa ambapo nimefikia ningefanya na huyu pia angeongeza kitu kingine kikubwa kwangu?
Bon, hakuna komedie mwingine mwenye naweza fanya naye nikafika mbali zaidi kuzidia wenye nishafanya nabo. Nadhani wenye nishafanya nabo ni bamingi sana na washaleta hatua fulani, na ule nikifanya naye au kama sifanyi naye haitaleta hatua juu itakuwa pale pale juu sana poste video yake bafani tu wataona ah, alifanya tena na fulani. Meva hawatashtuka juu ya nini, bashazoea ashafanya na fulani, donc kufanya na huyu tena itakuwa kawaida. Sema nikifanya naye itakuwa tena kuaminisha bafani sagisi benye nishafanya nabo, me hata changer hatua juu nishafanya kazi na watu bakubwa sana. Ataongeza tu tena uaminifu juu kuko mtu mwenye anaweza kuwa ni fane kubengine me kubengine bakomedie benye si afanya nabo, na nikifanya nabo inakuwa kama vile ah, Ugra tena alifanya na fulani, hapa ndo kwenye nilikuwa nachunga sasa mie.
Na kati ya mafanzo wako kuna yote ambaye labda amekudm akakwambia usifanye kazi na mtu fulani?
Ndio bako ba mingi bako kobe bako nalomba nifanye makazi na wafulani, me inshallah Mungu akisaidia tutafanya nabo kazi.
Ni yupi ambaye watu wengi wanaomba ufanye naye kazi?
Bamingi wanaomba Steve Mweusi ndo bamingi wanaomba. Ya, kama Mboneke tushonana naye kuhusu kazi hivyo, sasa ni management ndo itahusika na ndo itajua tunafanya naye kazi au kama tutafanya bia vile. Ya, lakini Steve ndo mwenyewe bamingi wanaomba juu nishafanya na bakubwa ndo wanapenda sasa, na kwa Steve nabo nifanye nabo juu bafurahi. Lakini kwanza kupanda wa mashabiki kufanya kazi, tushafanya kazi na watu wakubwa sana na wafane walipokea sawa, na shukrani sana kusapoti hapo wenyewe bako nanionesha sa mtoto wao ya.
Hivi Mboneke si umefanya naye kwenye ile sijui mchungaji sijui nini, au mimi ndo sijaelewa kazi?
Ndio tumefanya naye, me ilikuwa kazi yake, haikuwa kazi yangu ya.
Kisha na wewe ufanye naye pia kazi yako.
Ndio inaweza kuwa kitu kikubwa tukipata sapoti ya kufanya nao kazi ya, itakuwa kikubwa na bafane nao wanaweza furahi wakiona nilifanya naye kazi, lakini kazi tushafanya ni ilikuwa upande wake, haikuwa upande wangu ya.
Nini ambacho unaona cha tofauti sana kati ya sanaa ya hapa na ya Kongo?
Ya, cha tofauti ni kikubwa sana kati ya sanaa ya hapa na ya Kongo, na nadhani kuko kwanza mada yenye ilitembea mtandaoni kuhusiana kama mimi nilisema gisi sanaa ya hapa iko yulu sana kuzidia sanaa ya Kongo. Mie sikusema vile. Donc benye mie nilisema kama sanaa ya hapa Tanzania na Kongo kama Goma, Bukavu, Uvira iko yulu na iko yulu sana kinini. Hapa sana sana bana are hapa sana sana iko kimitandao sana ya mitandao hapa watu wanafuatilia internet sana kuzidia kunyumba. Na ndo ukiangalia hata ku area kunyumba utaona basani au ba komedie hapa ya hapa Tanzania bako na followers za mingi mitandaoni yote ile kuzidia bakunyumba kwetu, na ndio maana nilisemaka kimitandao au sanaa hapa Tanzania iko MP yulo. Ah, ndo ile tofauti yenyewe iko ni bashabiki hapa Tanzania ba mingi bako mtandaoni sana, wanafuatilia kazi, banapushi kazi za wasanii hapo.
Yaani huo ndio tofauti.
Ya, ndo tofauti. Sema ipo siku na sisi tutafikia na tena internet hapa Tanzania ba mingi bako kwa internet sana kuzidia kwetu. Ya, kwetu ukiangalia na upande wa nchi tena kufatana na mamega nini ya, ile inasumbua sana. Ya, iko yulu sana na ndo inatuma ba mingi abako kwa internet sana.
Okay, sasa ulivyofika tu interview yako ya kwanza uliofanya, ulimzungumzia Niffer na ikatrend kidogo, mpaka sasa umefanikiwa kuonana naye?
Bon, Niffer siaonana naye, me tuko naongea naye kwa Instagram, tunakuwa naongea. Sema yeye ni mtu mwenye iko kwanza na kazi yake na mie tena niko hapa kikazi, ndo tuko na pishana pishana. Lakini sitatoka Tanzania na sikuonana na Niffer.
Unatamani sana.
Sio kutamani, napenda. Kuko kutamani kitu na kupenda kitu. Ya, napenda nionane na Niffer.
Unapenda. Yaani hicho ndio kitu ambacho bado kwenye labda kwenye malengo yako hicho ndio unaona kama bado hujatimiza.
Ah, Niffer sio malengo. Niffer sio malengo. Niffer ni mtu mwenye nimependa, yani sio malengo. Malengo ni sagisu nakuya nitafanya kitu na mtu fulani. Ndo malengo, lakini kupenda sio malengo. Kupenda ni nia yenye iko mumutu, me sio malengo. Juu nikipendana naye hata yani hata pushi kukazi zangu, ni mapenzi njo.
Yaani upo serious kabisa, yani umekazia hapo yani kwenye mahusiano.
Ndio Niffer ni kwanza chunga, wao umpendi Niffer.
Eh?
Wewe haupendi Niffer, baki kuletea kama hata Niffer wewe upendana naye, wewe utampenda.
Unajua hisia.
Jibia kwanza. Wewe kule hautampenda.
Hapana. Hapana, kwa sababu ni hisia.
Bakuone sawa.
Sasa baada ya labda akikukubalia, aha, ko na unaamua kuishi huku au ndo unaamua aje aishi nyumbani?
Bon, mwanamke kwanza hawezi endesha mwanaume. Yeye akikubali namwambia twende Kongo, tunakuwa napiga maturu. Tanzania Kongo, Tanzania Kongo.
Unafikiri hicho kitu kinawezekana?
Kitawezekana akipenda, sasa mie nampenda, kinaweza wezekana. Yeah.
Okay. Hongera sana, hongera kwa hatua kubwa ambayo umepiga mpaka kufikia hapa ulipofikia. Naamini watu wengi sana ambao walikuwa waamini kama Mwenye Byake anaweza akapiga hatua hizi ambazo amepiga.
Umesema kwanza jina gani pale?
Mwenye Byake.
Ah, sawa.
Au Byake.
Maana vyote vinawezekana. Jina kwanza wewe peke ni mwenye byake. Sasa jua nini vingine visiwezekana?
Ah, unajua kuna vitu vinatokea kwa sababu ya bahati labda.
Hakuna vitu, jina kwanza inajiuza kisha bahati inakufata. Wewe kwanza ndo unafanya kitu kisha kitu kinakufata.
Wale ambao
Wakia pale mbarabara unasema
Hebu waeleweshe kwanza jina lako, umesema mwenye byake namaliza kila kitu. Waeleweshe kwanza watu maana ya jina lako.
Bon, jina yangu tu ukisikia déjà unajua maana. Hailombi mpaka kuelewesha.
Mwenye byake.
Mwenye byake ni mwenye byake, Mfransa wanasema propriétaire, make muhusika wa kitu. Muhusika wa kitu fulani, yani mwenye byake tu. Mr. K juu ya nini?
Miliki, yani.
Miliki wa kitu. Sasa maana kila kitu kenye mie napashwa panga lazima kiwezekane kwa makuu ya Mungu. Kama Mungu alinipatia place ya kujiita ile jina, maana kila kitu kenye mie napashwa plani kinapashwa wezekana. Sasa wewe utakuwa mwenye byake kisha ushindwe kufanya kitu. Waza kwanza kisha utauliza ingine swali.
Okay. So vizuri, sa mpaka kufikia 2030 labda au 2027, lengo lako kubwa ni nini?
Lengo langu kubwa kwanza ni kupeleka Uvira to the world. Ndo lengo kubwa kwanza ile. Hakuna lengo ya kuzidia ile. Maana il faut kila fasi bakwe najua Uvira nako kuko bacomédien bakubwa. Uvira kuko art ya yulu sana. Ya, ndo lengo yangu kubwa ile.
Okay. Na ikitokea labda ukaambiwa bana, tumeona kazi zako, tumezikubali sana, sasa baki Bongo hapa hapa tufanye issue zetu hizi, lakini utabaki tu unatambulika kama mtu ambaye umetoka sehemu fulani, ila usirudi kule, kaa tu hapa hapa, wewe fanyia kazi zako hapa.
Bon, kubakia hapa ina problème, mais kubakia mazima siwezi bakia juu objectif kwanza ni kubeba Uvira to the world. Sasa nikibakia hapa iko tena Uvira itakuwa vingine vitu. Lakini maturu napashwa kuwa napiga maturu. Naenda Uvira wananiona nafanya fujo tena narudia hapa.
Zamani sana kuna mtangazaji ilikuwa ni sijui ni Matia Misi, sijui mtangazaji gani aliwahi kuposti akasema kwamba kuna comedian ambao hawanichekeshaji, mwenye byake ni moja, sikumbuki ni mtangazaji gani, ila kuna hicho kitu nimewahi kukiona Facebook nafikiri, akaweka orodha watu ambao wamchekesha, akasema ni mwenye byake. Hilo jambo ulipokeaga vipi, na mpaka sasa hivi kwa hizi hatua ambazo umepiga, watu wanavyoenjoy kile ambacho wanafanya, unamtumia ujumbe gani?
Bon, unasema nani ndo alisema sichekechi? Matia Misi ndo ulisema, rudilie. Ulisema Matia Mi, ule ni Mati. Eske ushaingia kunani ku page yangu ukaanza soma ma commentaire? Ushaingia ku page yangu ukakuwa na sawa. Mu nanili mu 100% nakuta commentaire zai ku video za vile.
Of course, kwa sasa hivi ndio maana nimekuuliza.
So kwa sasa hivi hata hiyo wakati juu
Yaani tunaongelea kwa sababu tunaongelea hapa, ndio kurudisha nyuma.
Sawa, saa hii sasa.
Nimepitia sana. Nimeona kuna
Usishangale ukiingia ku video, ku ma video za sasa unakuta tena Matia na commenter ma commentaire za kucheka.
Ndio maana nimekuuliza hilo swali kwa sababu nimeona kuna hatua kubwa ambayo umepiga kile mpaka sasa hivi.
Sikia, sikia, saa hii kama ukui commenter ku bitu yangu, wewe ndio utaonekana mbaya. Ndio tu unafanya vitu vikubwa. Sasa wewe saa ukuye commenter unasema una commenter oh, achekeshi sawa, au wewe ukitaka kuvuma sema mwenye yake achekeshi, utavuma. Utavuma. Ah, saa hii ukikosa kukia commenter kubitu ya mwenye byake, maake we ndo utaonekana saa gisi we ndo mbaya. Juu ya nini? Tuko nafanya vitu vikubwa, tuko nafanya impossible kwa makuu ya Mungu anasaidia, tunabifanya. Juu ya nini? Ba mingi walikia huku wakafanya vitu vya ovyo. Sio vya ovyo walifanya kama abakufanya vile tumefanya. Walikia huku sagisi comédien akuye hapa atafute wa comédien wa zamani, umefanya kitu gani? Sagisi wende Uvira utafute ba comédien wa zamani au Bukavu. Kuko ba comédien wewe bako muta. Unafika pale unatafuta wa zamani, utafanya kitu me watu hawataona. Me unafika unafanya kitu na watu wewe bako muta, utaenda. Unasikia?
Yaani ambao walitangulia kuja walifeli kutafuta watu wa zamani.
Sio kufeli, ni planning. Unaleta mtu ana planning, maana banakuleta tu. Banakuleta mimi nitakubeba Tanzania uende ufanye kazi. Kwanza il faut utafute tu ba zamani. Juu unaona wale ba zamani ndo nitapata kwa urahisi. So ni benye wako muta. Sio budget, nimekwambia ni planning. Umeplani kitu.
Si ndo wa zamani lazima wawe budget au
Si unaona mie hapa Tanzania, si unasikia hapa mie nilijileta mie peke, sio aseme walinileta. Sasa maana haiko mtu alitoa franga aseme oh na kubeba. Na mimi wangenileta hivyo ningeshindwa. Juu ya nini?
Sikuwaza, bilitoka vya surprise.
Mfano sasa ikitokea labda mtu akasema, "Mwenye Byake, umepiga hatua bana, njoo hapa tufanye kazi, ila nitakwenda na idea zako, lakini na mimi nataka tufanye hivi."
Njoo hapa wapi? Déterminer Fasi tufanye kazi.
kazi. Hapa hapa, yani hivi
Ndio, mie napambana naye, si unajua mie ni mtu wa maplani. Juu kwanza hapa kwanza yeye akuye, mie nakutaniwa na maplani. Ndio akifika nitafanya kitu. Chunga, imagine kwanza saa hii nafanya vitu vikubwa. Ilifo nijitape, nafanya vitu vikubwa, ndio nafanya vitu vikubwa. Kama sijitape hapa hakuna mtu atanitapa. Nafanya vitu vikubwa. Sasa kumie peke. Mie nitakuwa najisifia mie peke. Kama bo bachunge kifo. Kumie peke nafanya vitu vikubwa. Nikipata mtu vitakwai. Batu hawatauana huko. Aha, sawa. Chunga huyo mtu sasa akui.
Okay, ni kati ya wasanii sasa, wanamuziki, waigizaji, msanii gani ambao ukipata nafasi ya kufanya naye content unaweza ukafurahi sana?
Msanii wa wapi?
Hapa hapa.
Hapa Tanzania. Bon. Da.
Sema mimi kwenye content ukimpata huyu naweza kufurahi sana ni kufanya content naye.
Hapa Tanzania. Wa kwanza si Diamond tu. Wewe unaweza ukipata hata na wewe ukipata interview ya kufanya na Diamond hautafurahi? Ah, na mimi nitafurahi. Diamond, Harmonize, Alikiba, ba Rayvanny, ukipata occasion il faut ufurahi. Ile ni normal.
Una enjoy sana na?
Ushaona contact ya mimi na Innoss'B?
Ya, nimeiona.
Ah, sawa.
Nimekutana nini, nimepiga story, amefurahi, amecheka.
Sawa.
Siku ile ulijisifia sana baada ya ile
Ah, shida sio kujisifia, tuko nafanya bikubwa. Sasa wewe kama ujitape wewe peke mwata kutapa ni nani? Eh? Kama ujitape wewe peke mwata kutapa ni nani?
Ah.
Nini?
Okay, so wasanii wa Uvira, una lipi la kuwashauri hasa wanamuziki? Tuachane na comedy kwa sababu mimi binafsi nikiangalia mtu ambaye yupo kwenye move sasa hivi anafanya vitu siwajui wawili watatu. Of course mimi siku zote niko mkweli, siwajui wawili watatu, namjua mmoja tu, sawa, ambaye yupo kwenye move. Mwingine nilikuwa namjua, sasa hivi simuonioni tena, kwa siku hiyo siwezi nikamwongelea. Kwa wasanii wale wa muziki, unafikiri wanafeli wapi? Kwa sababu wengi walikuja huku walifanya kazi, tumeona wamefanya kazi na kina Barnaba, Mr Blue, nani, lakini zile move zimeisha mpaka sasa hivi, yani hamna zile movement za kuja kurudi, hazipo tena, yani ni kama wamepoze.
Bon, shida ya kwanza, si unaona kwanza mimi nilikwambia kama niko hapa da nilikia mie peke. Sina management, sina support. Maana nimekuwa mie peke, nimepambana mie peke, nimeplan mie peke, nimekuya. Sasa kungambo wa wasanii nyumbani Uvira support ndo hakuna. Support ndo hakuna. Maana kama ujipambanie we peke unachoka. Plus tena art ya muziki iko nguvu sana, il faut ulipie studio, ulipie audio, ulipie video, maana ndo unajikuta vitu viko nguvu. Sema waendelee tu kupambana, one day Mungu atasaidia, tutapata wasapota bakubwa na batatusapoti. Siwezi laumu mutu, ile ni kawaida mwari. Ya maana tu ni kupambana na kujua maobjectif zenye uko amo. Mais art ya muziki iko mp nguvu kuzidia art ya comedy. Mais hakuna vya nguvu, ni kunani tu, ni kupambana tu, ni kupambana kufungula akili zaidi, kutafuta maconnaissance, juu connaissance kwanza ndio kitu kikubwa sana. Unaweza kuwa una franga mais connaissance ina kupandisha juu.
Itakuwa yani connection, lakini ndo zinawafelisha wengi.
Bon, unaweza sema vile connection, mais sijui objectif za kila mtu muare ko mwenye yeye anakwambia il faut kazi yake ndio imtambulishe, kisha kwa mwingine mwenye yeye il faut ajitambulishe yeye peke, kisha kazi ikie nyuma. Ni vitu viwili tofauti.
Umesema umejileta huku mwenyewe, yani umekuja wewe kama wewe, na budget kila kitu unajisimamia wewe hapo. Hiyo jeuri ya kufanya hivyo imetokana na nini? Unapata mapato mengi sana kupitia mitandao kwa kazi zako, connection kama hivyo ulivyosema, au imekuwaje? Au umejibanabana tu kazi zako nyingine ambazo unafanya nje ya sanaa ndo ambazo zimekupa hicho kipato cha kusema acha nije Tanzania?
Bon, art kwanza inachangia na sagisi nilikwambia connaissance nazo ziko ya ndio nimekuwa mie peke kunani kusapoti ya mie peke kwanza ndo objectif. Sagisi nilisema management hakuna, tunapambana tu mdogo mdogo nini na so unajua unaweza ukikuwa artist hauwezi kosa kwanza Bale bakusapoti, kamata kidogo hii, angalia gisi utanani, ndio hawawezi kosa. Me management, so unajua management ni ile mtu banakusimamia kila kitu. Anakusimamia kila kitu, kuvala, kukula, kutembea. Ndo ile me ndo ile nimekuwa mimi peke ndio.
Yaani ambacho kimekupa hizo nguvu sasa za kuja ndio hiyo mitandao au ndio hao watu tu au mitandao yako, lakini inalipa fresh?
Ndio, mitandao yangu yote inalipa, TikTok inalipa, Facebook inalipa, sema YouTube ndo siapandisha kazi, me ipo on. Yeah, ipo on ku monetization. Wakati nikianza pandisha, inshallah itaanza ingiza pesa nayo.
Ah, okay, vizuri sana. Na kwa mwezi unaweza ukaingiza milioni ngapi?
Ah.
Kupitia kazi zako.
Inapishana na gisi nilifaa travail kunani kumwezi, inapishana niliposte video ngapi.
Kiasi cha chini kabisa yani.
$2000.
Ndio kiasi cha chini ambacho.
Ah, kumwezi ni $2000 kuchanga Facebook na TikTok.
Hongera sana.
Shukrani.
Hivi kuna wengine huko ambao wanalipwa kiasi hicho ambacho wewe unalipwa, yani cha chini kabisa unakuta mtu analipwa dola 2,000.
Sijui juu kwa mwenyewe anaweza ingiza franga, mimi anashindwa gisi ya kuzitoa. Ndio. Ba artiste wa mingi hawaelimiki. Ile c'est normal kaka.
Kwa hiyo inakuwa anazicheki tu pale balance ipo hivi na
Franga unaweza zingiza unaziona pale zitoe, eske uko na hiyo ubunifu ya kutoa? Juu mimi nimesoma. Mimi nimesoma, siko access kusoma kaka, niko na licence. Tena mu informatique.
Unaweza ukatoa dola 1,000 ili mtu akuelekeze namna ya kutoa dola 2,000.
Ah?
Mlipe mtu dola 1,000 ili akuelekeze namna ya kutoa dola 2,000.
Ah, sielewa hiyo question. Ulipe
Una dola 2,000 labda kwenye akaunti yako.
Aha, unalipa mtu 1,000.
Unamlipa Dola 1,000 ili akuelekeze tu namna ya kutoa hiyo dola yako 2,000.
Hilo sasa ni vya kifumu. Bafumu ndo banombanaka o il faut ni unilipe 50,000 juu upate 100,000, haviwezekani. Munormale mtu kama iko na $2000 mu account yake, maana iko na uwezo wa kutosha hizo franga. Hawezi fikia niveau ya kuingiza $2000 kisha ushindwe kuzitoa, hiyo ni impossible. Ndio.
Umesema kuna watu wana hela kwenye akaunti.
Ziko kaka, ziko. Akili ya kuzitoa utaitosha wapi? Kwanza akili ya kutafuta hivi nitatafuta mtu fulani ndo mwana anaweza nisaidia kuzitoa, hauna hayo. Tawakia pale uko nazionaona. Kisha mubaya Facebook. Franga zikibakia pale kuko muda inafikia banazitosha. Hey. Bon, ile ni kawaida. Bamingi balikuwa natoroka ku masomo sana. Sa bazazi wako natuambia soma soma soma. Wewe unatoroka. Saa hii bako naviona. Bako naona maana ya kutoroka ku masomo.
Sasa kwenye industry ya comedy huko nyumbani, msanii gani ambao unamkubali sana, unasemaga huyo hapa nikifanya naye kazi, kazi yetu lazima itafanya vizuri?
Nyumbani wapi? Uvira?
Uvira, Kivu Kusini.
Ah, Uvira kwanza bo peke wananikubali mie.
Hamna mtu ambaye umewahi kushawishika kusema huyu unaweza kufanya naye?
Ah, sio kufanya naye kazi juu iendeleshe, ni kufanya kazi juu tusapotiane.
Ambaye unaamini kwamba wewe nikifanya kazi watu wa nyumbani watapenda sana.
Sio kupenda juu ya nini, ule akifanya na mie kazi ndo kunyumba wakipenda. Mie il faut nifanye nabo kazi juu tusapotiane kupeleka Uvira tuze wote. Ndo yeye.
Na orodha pale wewe ndo namba moja.
Sasa mwenyewe ajui ni nani? Eh? Wewe unauliza swali yenye uko najibu.
Hakuna, yani hamna mtu ambaye pale
Saa hii ni MWENYE BYAKE Mr. K juu ya nini Mr. Uvira tuze wote. Sio saa hii tu, depuis zamani. Kwanza nilianza wapeleka depuis kwanza tu nianze comedy. Juu nilianza comedy Uvira hakuna comedy mpaka saa hii. Bengine ndo walikuwa nakuya kisha ya mubaya. Saa mie wakati yenye nilikuwa niko nasoma ndo nilikuwa sifanye fanye kazi, ndo unaona bengine wanapambana, unasema ndio anapambana, ndio anaenda. Lakini saa nilimaliza masomo wameona nini?
Hamna chochote.
Nimekia rudia tena kubana ile ile place yangu. Si wao wanajua vile nafanyaka. Banajua Uvira hakuna comedy mwenye iko na kazi kubwa kuzidia MWENYE BYAKE. Sio Uvira tu, Kivu mzima. Kaka, mimi nakwambia mimi nitakuwa najitapa mimi peke.
Hutaki kusubiri watu wakusifie.
Uliona comedy nani Mwasafi? Eh?
Yeah.
Saa hii artist wa kwanza wa banaita Congolais.
Au Kongolezi. Mkongomani, ewa Mkiswahili. Artiste wa kwanza Mkongomani mwenye ashafanya interview mu Wasafi ane 2026 ni MWENYE BYAKE. Hiyo bakatale, bakatale baitike, itabakia pale mpaka kufa.
Uone kama wengine nao wataforce kwa sababu wewe tayari umepita nao.
Ah, wakuforce, hiyo kuforce ndio yenyewe tunapenda, il faut uforce tuendeleshe sasa Uvira tuzoode na wewe uonekane munani mu Wasafi, tuone wa pili, artiste wa pili, sio tu wa kwanza Mkongo, comédien wa kwanza depuis comédie ianze East Africa ya Congo kufanya interview Wasafi, MWENYE BYAKE Mr. Kajua nini. Hiyo ni histoire.
Na maisha ya baada ya kufanya interview Wasafi ilikuwaje? Yani ulitafutwa sana na watu au?
Kaka, nikikupatia simu yangu hapo anze soma ma message mpaka sasa hii nikaamua kutosha, sio tu ku Wasafi depuis nifike tu Tanzania, na sio tu depuis nifike Tanzania. Kwanza bon, basi tuachie hapo. Nikikupatia simu yangu uangalie ma message zenye napataga ni za mingi sana, Facebook, TikTok, sema zenye nazo ya répondre ni Instagram, na ndio maana nilikuwa naweka numero yangu ya WhatsApp active, nishaitoa juu ya nini, ma contact ma inconnus zilikuwa nakuwa sana, ndio nikaacha tu. Mtu anaweza ni DM Facebook, anaweza ni DM TikTok au Instagram. Message B sizoe jibu ama message zote, ila message ya mtu mwenye anakuya kukusupport wewe peke unajuaka, unaona message unasema hii ni contact yenye ni ya support. Kwa mtu tu mwenye anaweza kuandikia tu juu ya salamu après pale basi. Et pourtant kesa hii are ya kunyumba inahitaji support, batu ya kusupport. Kwa hii niveau yenye tushafika amo, tukipata mtu wa kusupport tutafika niveau ya yulu sana.
Okay, ni message ya aina gani ambayo wewe ukiona kwenye simu yako huwezi ukajibu?
Message aina gani ukiona kwenye simu yako? Hapana, message zote najibiaka, inatokana na muda, kama niko na time bya vile, lakini hakuna message yenye sijibiaka. Kila message najibiaka, mimi naangaliaka eske huyu mtu mwenye ameniandikia ni mtu gani, ni mtu wa ya.
Okay. Una ujumbe gani kwa watu wako ambao wanakusupport, wale ambao wanakupenda, wanakushow love toka kipindi cha kwanza unaanza mpaka sasa hivi umeanza kuonyesha dalili za mafanikio makubwa zaidi? Una ujumbe gani kwao ambao walianza kuwasona wewe toka mwanzo mpaka sasa?
Bon, mafanikio tu tulianza zionesha zamani, bidii yenyewe tulikuwa nafanya sio tu leo. Ndio, sio tu leo. Mimi nilianza pambana sana kwenda Goma nini, kwenda fanya makazi na bakomedia kule. Juu kwanza ukiangalia bien are ya Goma ku Goma au Bukavu ku komedi ilikuwa yulu. Mesa hii yetu iko yulu sana. Unajua vile? Unajua Uvira saa iko yulu sana ku komedi. Maana wapinge wakatale waitike, saa hii Uvira ndo ya kwanza mkivu ku komedi. Kila kitu ni ukiangalia bien kwanza ma media online Uvira ndo ilianzaka. Unasikia mimi sema tu bilishukashuka juu kunyumba tulikuwa hatupambani tena. Mimi saa hii tuko yulu.
Au shida inakuwa ni uwekezaji ndio mdogo?
Uwekezaji ndo mdogo. Goma, Bukavu wanapata support kubwa sana, lakini Uvira support iko chini sana, sijui ni juu ya nini. Me tunaendelea kupambana na shukrani sana kwa wanaendelea ni support depuis zamani mpaka saa hii. Basi choke, lengo yetu ni kupeleka Uvira tu zote na Kivu nzima.
Kati ya Goma, Kalemie na Kinshasa, Lubumbashi, sehemu gani ambako kuna comedian ambao unawakubali zaidi?
Bon, Kinshasa tu ndo kuba chef. So unajua ndo ku capitale kuni. Kalemie hakuna comedy.
Ukifanya Kinshasa zaidi comedy inakuwa ni rahisi sana kutoboa.
Bon, ni rahisi juu unafanya comedy munani na comedy wa muinchi, ukifanya kazi nchi mzima itakuona. Na ndio maana unakutanisha bafali wako yulu wa nani juu bako nafatiwa na nchi mzima. Na ndio maana unakuta hata artiste wa kuwest anaenda ake Kinshasa akiona jina ishapanda na akipata support. Hata mimi nikipata support kubwa naenda bakia Kinshasa.
Ah, yani plani yako wewe ukija kufanikiwa zaidi utaenda kukaa Kinshasa.
Ndo objectif yangu kubwa sana kwenda bakia Kinshasa juu ni kuwe comédien wa inchi. Uvira nayo iseme Uvira Congo tuko na comédien wetu mwenye iko nani iko Kinshasa. Sasa gisi Innoss'B. Sona Goma. Goma inajivunia Innoss'B sana na ndo gisi na asie tunaweza penda kesho Uvira nayo tuseme ah, mwenye yake iko Kinshasa na présenter Uvira mwinchi mzima.
Haya, baada ya kutoka Bongo, labda plani yako ni kwenda nchi gani nyingine?
Bon, si ya plani kwenda nchi nyingine juu hiyo nchi nyingine kwenda il faut support sasa kubwa juu Mu niveau yenye tushafikia amo, hatuko tena mu niveau ya kutembea mubisi. Ukitembea mubisi watu watapigana mubisi. Ah, mwenye bake niache nikale karibu yake, ndio.